Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Brian Muraru. Vile vile mtazamaji, unaweza kutupata mbashara pale kwenye Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na vile vile at Sarafin_Robi. Tukianza na taarifa zetu kufikia hivi sasa mtazamaji, ni kuwa Rais William Ruto ameweza kwanza kuteua ama kumteua Nurdin Haji kuweza kuwa mkurugenzi wa idara ya ujasusi, na tutakuwa tunakujuza taarifa hiyo kwa kina. Lakini kwa sasa ni kwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesisitiza mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 yatawaumiza Wakenya ikiwa utapitishwa kuwa sheria. Raila ameomba serikali kutafuta njia mbadala ya kuimarisha pato la taifa badala ya kuongeza ushuru. Kiongozi wa upinzani amesema iwapo mswada huo utapitishwa, basi upinzani hautakuwa na budi ila kuwashawishi Wakenya kupinga sheria hiyo ya fedha kuambatana na kifungu cha 1 cha katiba.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kutetea mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2023, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga anaendelea kupinga mswada huo akisema utaongeza mzigo wa ushuru kwa Wakenya. Huku akitumia msemo punda amechoka, Raila alitahadharisha serikali dhidi ya kuwatoza ushuru zaidi wa Kenya.
Wakenya hawawezi kuvumilia tena mzigo zaidi sasa. Na tukahimiza serikali if tuchukue hatua tofauti. Kuna njia mingi ya kuua paka.
Raila alishtumu serikali kwa kile alichosema ni matumizi yaliyozidi kiwango cha fedha inachokusanya.
We make it clear that if this bill is railroaded through parliament, Kenya Kwanza must prepare that we will have no option but to mobilize citizens around the country to fight for themselves. We will have no option but to mobilize all the social sectors and take all the necessary political actions to stop this blow and burden. Punda imechoka.
Kiongozi wa upinzani ametoa wito kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi kupinga mswada huo na mapendekezo yake.
We appeal to all Kenyans to participate actively in the process of validation and express themselves loudly and clearly that they cannot take any more burden.
Kuhusu ada ya nyumba za bei nafuu, Raila alisema Wakenya wanapaswa kupewa nafasi ya kuamua wenyewe ikiwa wanataka kuwekeza na wanakotaka kuwekeza. Aidha, Raila alichukua fursa kukanusha uvumi kwamba alifanya mazungumzo na rais walipokutana katika mazishi ya Mukami Kimathi na baadaye katika mashindano ya riadha ya Kipchoge Keino katika uwanja wa Kasarani na katika uwanja wa Nyayo alipokutana kwenye mechi ya mashemeji.
We just met there as a chance and the pictures were taken, but we did not talk anything other than football. And there was no handshake.
Odinga alisisitiza kwamba Azimio haitafuti makubaliano ya kugawa mamlaka. Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesisitiza ya kwamba mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 yatakuwa ni mzigo kwa Wakenya ikiwa yatapitishwa, huku akitaka serikali kutafuta njia mbadala ya kufufua uchumi. Nancy Okware nikiripotia Darubini, Nairobi.